Sisi tunajiangalia sisi wenyewe tushinde ili twende. Kwa maana hiyo mimi ninachoambia kule mashabiki hatuendi.
Ndio.
Wanaenda wana nani? Wameenda wachezaji na viongozi.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri? Sisi kazi yetu ipi? Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Kazi yetu sisi ni kujifungia majumbani tu na kuomba dua moja kwa moja na kukanga bisi na kukanga, yani kuchukua peke kama za nyani, kuchukua zile unazikanga, unaandika majina yote ile yale wapi?
Kuomba dua.
Umeelewa vizuri? Unazikanga. Wanakuwa kama wewe wale siku hilo. Yaani wanaweuka tu. Umeelewa vizuri? Ndo kazi yetu sisi mashabiki kwenye matawi, ni kazi kuchoma kila kitu ambacho kinachohitajika, kusema kwamba tunaipambania klabu yetu, kwa sababu shabiki kazi yake namba moja ni kuilinda klabu.
Ndio. Ndio.
Kuilinda klabu na ilindaje na kuitetea klabu ipate matokeo.
Ndio.
Unaitetea vipi ipate matokeo? Huna ujanja ambao kuitetea kupata matokeo. Leo tunaona kuna vilabu vimefungiwa mashabiki waende uwanjani, lakini vinapata nini? Matokeo. Umeelewa? Sasa sisi tufanye kula tujenda uwanjani, tunataka klabu yetu ipate nini? Matokeo. Lazima inabidi sasa kwenye matawi kama tuliungana kuiendea mechi ya TP Mazembe, umeelewa vizuri?
Ndio.
Na mechi hii lazima tuungane tuiendee mechi na Al Hilal, kwa sababu huyu Ibenge kama yule Mkongo ambao tuliombutua hapa, Ibenge anajua miti na yeye.
Ndio.
Ibenge ni mjanja mjanja na yeye. Umeelewa vizuri? Alafu isitoshe Madunduka ameungana nao. Umeelewa vizuri? Yaani kule unakoona mbali Mauritania kule sio mbali.
Ndio.
Dunduka kupanda ndege, kama wewe umepanda ndege, Dunduka hawezi kupanda ndege. Akapeleka watu wake. Umeelewa vizuri? Mimi ninasema ukweli. Umeelewa vizuri? Kuna watu wanaweza kusema, mzee wa Kilinge yeye namna gani huyu? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Swala mbona haliwezekani? Swala haliwezekani. Huyu itakuwa mpira kapenda mwaka na 2010 Azam Sports Club, Azam ITV anaonyesha mpira.
Ndio. Ndio.
Azam huyu ndo anaonyesha mpira.
Ndio.
Lakini tuliopenda mpira tunasikiliza kwenye maredio.
Ndio.
Tunatamba kipindi hiko na nguo, Simba na Yanga wametoa nguo, umeelewa?
Tangu Radio 1 RTD. Ndio.
Tunasikiliza hii 277, umeelewa vizuri?
Ndio.
Mpaka tunakuja kuingia uwanjani pale uwanja wa Taifa, tunapindukia juu, umeelewa?
Ndio. Uwanja wa Uhuru.
Uwanja Uhuru ule, tunapanda hivi tunapindukia kule juu, tunaingia moto, tunakongotwa virungu, umeelewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Hawezi kushangaa utamaduni huu unaoelezea mimi, hatakuwa mtu wa zamani, na hakuna timu itaacha utamaduni, umeelewa vizuri?
Ndio.
Maana yake timu imeenda mbali. Sisi huku kazi yetu nini? Ni kuchoma ubani tu kwenye matawi.
Kwa maana ya gusa achia twende kwao, mnakwenda nayo ile.
Sisi ndo tunaenda nayo hiyo slogan hiyo.
Mnakwenda nayo slogan hiyo.
Umeelewa? Kwa sababu huwezi kwenda na ubaya ubwela. Umeelewa vizuri?
Au ubaya ubora ile haiwahusu, ile ni ya Simba.
Huwezi kwenda na ubaya ubwela duniani. Umeelewa vizuri? Ulichokiongea wewe kwanza, rudia hilo neno tena kwanza, ulione kwamba lilivyokaa mdomoni. Touch ngoja kwanza, rudia touch releasing nani attack.
Gusa, gusa. Ah, hiyo ya kwanza. Touch, release and attack.
Umeelewa vizuri?
Touch, release and attack.
Ewa, sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Maana yake ni neno ambalo duniani kote linafanyaje?
Linafahamika.
Linafahamika. Gusa kwa Kiswahili, achia twende kwao.
Achia twende kwao.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ehe. Gusa, achia, twende kwao.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ehe, ataki ni kushambulia.
Yani tushambulie kwao, ndio.
Umeelewa vizuri? Ehe. Sasa ni kitu ambayo hata ukienda kwenye madunduka huwezi kukipata.
Ndio.
Ubaya ubwela, ukienda kuongelea Waangola utaelewa. Umeelewa vizuri? Ubaya ubwela, ubaya ubwela. Wataona hao wamekuja na waganga. Umeelewa vizuri? Sasa inakuwaje? Kama hao wamekuja na waganga inakuwaje? Kwa sababu mpaka wapate watu watafadhalia ubaya ubwela, ni ugomvi umekuja, umerudi tena. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa atamke mtu kwa Kiswahili hilo neno hilo, atamke mtu kwa Kiswahili, nani kwa Kiingereza.
Ndio.
Hii si tumetamka kwa Kiingereza la Yanga.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Touch, release and attack.
Sawa, linazungumzika kwa Kiingereza.
Ndio.
Sasa tunaenda katika neno hili la ubaya ubwela.
Ndio.
Wewe ukitamka neno hilo, mimi ngoja. Hii hapa hii 10,000. Hii hapa 10,000.
Azia Kilinge 10,000 shaikosa.
Hii hapa 10,000.
Ah, hiyo 10,000 shaikosa.
Mimi tamka. Hii hapa mimi nakupa.
Hiyo 10,000 bwana, hiyo sio riziki, hiyo sio riziki.
Haki ya Mungu mimi nakupa. Haitamkiki. Umeelewa vizuri? Kachukua kisugu aje hapa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Akitamka hilo neno ubaya ubwela, akatamka kwa Kiingereza, labda akoroge Kiingereza anachokijua yeye, aseme use as the net out.
Kwa Kiingereza.
Umeelewa vizuri? Iko Kiingereza cha kwake yeye cha Kihuni. Umeelewa vizuri?
Yaani naikosa 10,000 hivi hivi kwa ajili ya
Hii hapa hii.
Umeelewa vizuri?
Neno la ubaya ubwela.
Ubaya ubwela alitamkiki duniani popote. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ni kwanza ubaya ubwela. Sasa ubaya ubwela katunga Mzalamu. Umeelewa vizuri? Sasa duniani lugha ya Kizalamu haijulikani.
Ndio.
Inajulikana Nkamba au Mwanalomango au Sangangelo au hapo Kibudi.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Inajulikana hapo au Kifulu au nani huku nani huku sijui anaita wapi sijui.
Mkamba.
Unaona ndio inajulikana humo. Kwa maana hiyo haiwezi kujulikana humo.
Ndio.
Yule kamchukua yule. Yule si mdengereko yule nani yule
Nani?
huyu Kisugu mdengereko yule.
Ndio.
Lugha zinaingiliana za huko. Unaona kina ubwenda ubwele hao hao. Umeelewa? Mwambie aje hapa aongee Kiingereza. Umeelewa?
Ndio.
Hasiseme maki neno la Yanga linasemeka.
Ndio.
Ukisema taki maana attack, touch release and attack.
Touch, release and attack.
Maana yake yani gusa, achia hii ya katikati. Alafu twende kwao.
Twende kwao, tukashambulie kwao.
Umeelewa vizuri? Sasa aseme ubaya ubwela. Mimi mtu akisema ubaya ubwela humu, wewe nipigie simu, nitumie voice.
Mimi bwana nishaikosa. Labda kameramani wangu Oswald, lakini mimi nishakosa.
Bwana Aswad, unaweza kutamka hilo neno kwa Kiingereza? Ujue alitamkiki.
Naye kashasema
Alitamkiki. Yani hilo halipo kabisa, haliwezi kutamkika. Yani hilo neno halipo kabisa duniani.
Labda tukaangalie kwenye dictionary labda.
Umeelewa vizuri? Wapi? Wapi? Yaani Tanzania wakiweza kuliunda neno hilo likawa la Kiingereza, mimi najua makusudi. Hilo neno hilo Tanzania yani likawa la Kiingereza.
Watu wa Simba watatusaidia kwa sababu wao ndio wenye timu na watatusaidia.
Hakuna dunduka wowote aliotunga neno hilo. Medali mwenyewe ilikuwa kana nani anakota korosho vile vile kule. Ataweza kuongea neno hilo kwa Kiingereza. Waingereza wenyewe wameshindwa kuliweka hilo neno ubaya ubwela akaliweka kwa Kiingereza.
Kwa hiyo una maana kwamba nyinyi mmefaulu zaidi kwa kupata neno ambalo linatafsirika kwa lugha zote.
Baba, kaja Mjerumani pale. Mjerumani ndio mwenye lugha zake duniani. Umeelewa? Hii neno shule ndio nakumbusha. Neno shule lugha ya nini? Ya Kijerumani. Hii neno shule.
Ndio.
Mwanangu unaenda shule, lugha ya Kijerumani. Mwenye kukataa hapa aje hapa tuwekane hela. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani sasa aliyokuja ndio baba wa hii Tanzania.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Yaani yule aliyokuja yule kocha wetu sisi ndo baba wa Tanzania hii aliyokatawala miaka hiyo, akaweka vitu vyake, akaweka koni zake, akaweka mambo yake. Shule neno la Kiingereza na la Kijerumani. Shule neno la Kijerumani. Anayebisha neno na mzee nani mzee wa Kilinge, muongo, tuweke mdalo. Tuweke mdalo. Sasa ukiniambia wao wameenda huko, huyo ubaya ubwege. Kwanza walipofika tu hilo neno, kama watatamka hiyo ubaya ubwela. Umeelewa vizuri? Watu serikali ya kule itatuma wanajeshi. Kamata hao. Umeelewa vizuri? Wanataka kupindua nchi. Unaona bana? Kamata moja kwa moja.
Bwana Mzee wa Kilinge, hebu tuishie hapa. Mzee wa Kilinge, tuishie hapa kwenye hili neno la ubaya ubwela pamoja na neno la gusa achia twende kwao, kwa maana tulikuwa na debate hapa ya touch, release and attack na neno la ubaya ubwela kwa lugha ya Kiingereza, na watu wa Simba watatusaidia vizuri kwamba wataandika chini kwenye comment pale kama kweli Mzee wa Kilinge atakuwa yuko sahihi, basi hatutaona neno lolote pale kwenye comment chini kwa neno la Kiingereza.
Touch, release and attack.
Ubaya ubwela kwa Kiingereza tuachie hapo, question mark libaki kwenu hapo. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, ni Nyavuni TV for more update.